Lakini vinginevyo mko karibu hapo na barabara hiyo. Barabara hiyo ni ya kimkakati, sio barabara ya kiwilaya ya jiji, sio barabara ya kimkoa wa Dodoma, ni barabara ambayo imejengwa kitaifa. Yaani miradi ya kitaifa ikitajwa na hiyo barabara inatajwa, kwa sababu ni barabara ambayo imejengwa kuweza kuiunganisha nchi yetu ifikike kila mahali kwa urahisi. Kwa sababu tunajua uwepo wa mkoa wa Dodoma unatufanya tufikike au tunaunganisha mikoa mingine mingi ya Tanzania. Kwa wale tunaowaunganisha waweze kupita kwa urahisi zaidi. Naona hapo ilivyo, wa kutoka Dar es Salaam hawataingia tena pale mjini, wataingia pale karibu na Mtumba inapopita hii barabara, watapita zao huko, wataenda huko, wataelekea Singida, wengine sio wataelekea wapi na maeneo Iringa, watapita huko, wataenda na maeneo mengine. Nyie kwenu hiyo ni fursa. Jiandaeni kuanza kutumia fursa ya magari mengi yatakayokuwa yanapita kwenye hiyo barabara. Usije ukaiona, tunajua kama wengine ni wajanja na sio wavivu, mtakuwa mnichangamkia ajira wakati barabara ikijengwa, sio? Sasa hiyo ni faida mojawapo ambayo mmefaidika na hiyo barabara. Lakini faida kubwa na ya muda mrefu na ya kudumu itakuwa ni kufanya biashara kwa wale wasafiri wanaopita hapo. Kila msafiri au wasafiri wengi wanaosafiri barabarani huwa njiani huwa wana hela za akiba. Kwa nikipata dharura nitumie hii hela. Sasa atatumia kama wewe mwenyewe utakuwa umejiandaa kuweka hiyo huduma ambayo yeye ataihitaji. Usipoiweka hatatumia hapa, ataenda kutumia Singida, ataenda kutumia si huko Morogoro, atatumia na mahali pengine, kwa sababu sisi hatujaweka huduma. Kwa sasa hivi kaeni mkao wa kufaidika au kupata fedha kupitia mradi huu wa Ring Road. Baada ya barabara hiyo kuisha, mnaona iko hatua za mwisho za umaliziaji, mambo mazuri yanakuja. Mheshimiwa Samia oye! Samia!